Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo kawaida, hii ni Green TV ikiendelea kukuletea habari motomoto zinazohusu siasa, uchumi na mengineyo. Leo tukiwa katika viwanja vya Kivule, shule ya msingi Kivule, ambapo Chama cha Mapinduzi kimefanya uzinduzi wa kampeni ya jimbo la Ukonga kikimnadi mgombea wake Mwita Waitara. Mbele yangu ni katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Anataka atueleze machache kama mkoa umejipangeje kuhakikisha kwamba jimbo hili linaingia ndani ya mikono ya Chama cha Mapinduzi.
Waswahili wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, na kilichofanyika leo ni ishara tosha kwamba Chama cha Mapinduzi tutashinda kwa kishindo sana jimbo la Ukonga. Nadhani umeona mkutano, mapokeo ya wana Ukonga jinsi walivyojitokeza kwa wingi, na ni mkutano ambao umetia fora. Na kikubwa zaidi ambacho tumefanikiwa kwenye mkutano huu kwamba mkutano ni watu na siasa ni watu vile vile. Kwa hiyo watu wamekuja, wamejitokeza kuja kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi, kuja kusikiliza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye ndiye mbeba maono na ndiye mwenye vision na mission ya nchi wapi nataka kwenda. Kwa hiyo wamepata matumaini. Alichozungumza Mheshimiwa Waitara, ameeleza jinsi gani alivyokuwa anapata kazi ya kufanya lobbying kwa kujificha ficha, kuonana na mawaziri wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ili yale ambayo anataka kuyafanya kwa wana Ukonga waweze kuyafanya. Lakini sasa amefika sehemu ameona kwamba hakuna sababu ama haja ya kujificha. Kwa nini ajifiche? Kwa hiyo ameamua kujitokeza hadharani kuungana na sisi ambao tuna ilani, sisi ambao tuna mkataba na wananchi wa kuongoza nchi. Kwa hiyo amesoma nyakati, amesoma majira. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Waitara na alichokizungumza amekizungumza kitu kizuri sana, lakini pia nimshukuru sana, nimpongeze mgeni rasmi Waziri Mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu kwa yale aliyozungumza ameyaweka vizuri, kila mmoja ameelewa malengo na nia ya chama katika kushika dola. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mkutano huu umekuwa wa aina yake, watu wamefurika, watu wamepokea, wameondoka, wameelewa. Ukiangalia sura za watu zina matumaini na kuona kwamba sasa maendeleo ndani ya jimbo la Ukonga yanarudi kwa kishindo kupitia Chama cha Mapinduzi na mbunge wa Chama cha Mapinduzi.
Mnakwenda kushindana na vyama vingine vya upinzani na wao wanaamini kwamba wamejiandaa watakwenda kushinda. Nyinyi kama CCM ni kipi kinawapa jeuri kuamini kwamba hili jimbo litakwenda kuingia katika mikono yenu?
Tofauti ya CCM na vyama vingine vya siasa ni kwenye mfumo. CCM mfumo wetu sisi wa kisiasa ni mzuri. Tuna mfumo mzuri sana. Yaani ni chama ambacho kina mfumo mzuri sana kiutendaji, kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya taifa. Vyama vingine vyote vimekuwa ni kama mti ambao mzizi wake haujashamiri, haujaenda sana chini. Kwa hiyo ni kama mpapai. Niseme tu vyama vya upinzani kama mpapai vile. Mpapai wakati wote unaweza ukaanguka, huna guarantee, lakini CCM ni mbuyu. Ukitaka kuangusha mbuyu lazima ufanye kazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tutashinda kwa sababu sisi ndio wenye serikali, lakini sisi ndio wenye mkataba na wananchi, lakini sisi ilani yetu inatekelezeka tofauti na vyama vingine.
Unamzungumziaje mgombea wenu binafsi? Unaweza kumsemeaje kama yeye?
Huyu niseme tu kwamba alichelewa sana kwa upande wa pili. Ni mtu ambaye anafaa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi, ni mtu ambaye ana uwezo wa kujieleza, ana uwezo wa kujenga hoja, ni msomi, ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu ambaye unaona kabisa ana influence, anachokizungumza ana uhakika nacho, na ndio tunataka wanasiasa wenye influence ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waitara yuko vizuri na ninaamini kwamba kwa moto alioanzisha leo huu kwa siku 15 za kampeni tutafanya maajabu makubwa sana ndani ya jimbo hili la Ukonga.
Mwisho lakini si mwisho kwa muhimu, wewe ni katibu wa siasa na uenezi katika mkoa wa Dar es Salaam. Katika jimbo hili tunaamini kwamba kuna matawi, kuna mashina, kuna kata, kuna viongozi kule. Umewapangeje kuhakikisha kwamba tarehe 16 kwanza wanajitokeza kwa wingi na kura zote zinakwenda ndani ya Chama cha Mapinduzi?
CCM ni chama dume. CCM ni chama ambacho kikongwe Afrika. CCM ni chama cha kuigwa duniani. Kwa hiyo CCM ni chama chetu kimejaa hazina ya kila aina ya watu. Kwa hiyo niseme tu katika ushindi huu wa Ukonga sisi tumejipanga. Tumejipanga vizuri, tuna kamati zetu za ushindi, lakini sitaki nizieleze kwamba tunakwenda kufanya, lakini niseme tu kwamba niwahakikishie tu wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwamba jimbo la Ukonga tunalichukua, na tunalichukua kwa kura halali, tunalichukua kwa mapenzi na matako ya wananchi. Wamechoka, wanataka maendeleo sasa, hawataki tena bla bla bla, wanataka maendeleo. Changamoto ni nyingi, lakini utakuja kuona muda ule mchache uliobaki huu Katika uongozi wa mbunge wa Chama cha Mapinduzi utaona maendeleo yatakuwa makubwa sana kuliko wakati ule ambao Waitara alikuwa akifanya, kwa sababu atapata sapoti kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi kimejipanga, kina mfumo, kinakubalika barani Afrika na duniani kwa ujumla. Haya ni maneno ya katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam Simon Kifamba akithibitisha kwamba Chama cha Mapinduzi katika uzinduzi wa kampeni katika jimbo la Ukonga ndani ya kata ya Kivule na uwanja wa Kivule wana uhakika wa kwenda kushinda. Mpenzi mtazamaji, unatazama Green TV ikikuletea habari za uchaguzi katika jimbo hili. Tutaendelea kuwa na wewe kuanzia leo mpaka tarehe 16. Hii ni Green TV.